With a reason. So with my guest today, he has a very painful story that I'll urge you people to be very remorseful when it comes to comment section. So my guest who is here, he's going to tell us he lost his family members, 7 family members during the flood. And not only that, as he was still in crime, he also witnessed his brother being shot dead. So this is a man who needs, other than counseling, he also needs your financial support or job opportunity. So my name is Jael Msumba. Let's give him a chance and listen to his story. So Kolo, nimeshukuru sana and I so much appreciate kutenga muda na kuja kutupea story yako.
Yeah.
So ningependa ujitambulishe, tupatie majina yako, umelelewa aje na maisha yako yamekuwa maisha ya kivipi?
Kwa majina naitwa Collins Oyengo Bondo. Mi ni mzaliwa wa Kisumu County, mahali inaitwa Kombewa. Huko ndo nimezaliwa, lakini masomo nimeanza huko side za Bondo. Huko ndo penye nilianza kuanzia class 1 mpaka class 6. Sa hapo ndio tukakuja budangu na madhangu wakaseparate. Sasa tukabaki tunaishi na buda peke yake. Yep. So all that while tumekuwa tukiishi na buda bila mother na mama wa kambo,
Bado Kisumu tu.
bado tu huko side za Bondo. Yep. So vile ilikuwa life ikakuwa ngumu kiasi, staying without a mother na unaishi na mama wa kambo. Babangu pia ni mtu mwenye alikuwa anaenda masafari, it forced us sasa tulete nyumbani ushago sasa. Sasa hapo ushago ndio sasa life ikakuwa sasa si life again.
Mlikuwa wangapi like kwenyu mlikuwa watu wangapi? Watoto wangapi?
Sisi kwetu tulikuwa watoto tano. Yep. Mi ndio second born. Yep. First born ni msichana, mimi ndio second born, third born ndio huyo mwenye alikufa tukiwa na yeye kwa hiyo shughuli. Yep.
So nataka tupatie moja kwa moja ndiposa ufike mpaka upoteze ndugu yako, ni upatie from one episode to the other, what actually happened, what transpired.
Yeah, baada ya sisi kutoka huko Bondo kukuja nyumbani, we were living with mama wa kambo. So umejua life si life na mama wa kambo. Kuna vitu zingine yenye hatukuwa tunaweza pata sasa, like food, clothing, nini, unaona. So it forced me to go an extra mile. Hiyo extra mile ni utafanya zile vitu yenye huwezi tarajia kufanya. Juu kama mwanaume kuna sacrifices nyingine unaweza take. Juu mama alikuwa pale na ni mtu mwenye hajiwezi. Unaona? Na huyu mama wa kambo pia si mtu mwenye unaweza mwambia, mzee anaweza mpatia pesa wapee, lakini hiyo pesa uipati.
Akose kwa, yeah, exactly.
Na umejua shule pia unataka uende. So ilikuwa inabidi naenda kando nafanya moja mbili tatu, ikifika ninio naenda shule. Yeah. So ilianza tu hivyo mdogo mdogo.
So hiyo moja mbili tatu ni nini ulikuwa unafanya haswa?
Kusema kweli mimi kenye nilianza na wizi ndogo ndogo ya kuiba mahindi kwa magala za watu huko nyumbani. So niliiba hiyo mahindi mpaka ikafika kiwango yenye hata chifu wa kijiji na wanakijiji wakakuwa wamechoka. Juu hii ni trend yenye imekuja mpya, haikuwa hapo mbeleni. Being that umejua huko Bondo ni town. Town kupata do ni rahisi, unaweza tembea ukote machuma, hizi mamahindi, lakini sasa ushago hakukuwa na otherwise. Juu tuko remote area na mahindi ndio kitu yenye ilikuwa inaweza patikana sana kwa urahisi. So nikaenda nikasema hii wizi wa mahindi kila mtu anaanza kucomplain. Ndio nika shift sasa nikaingia kwa makuku. Sasa kuku umejua tulikuwa tunaenda kupeleka soko on Friday. So nikiiba kuku mbili, kuku tatu, hiyo naweza ona kama at least tumeenda sana, unaona? Siku mbili tatu. Then hiyo wakati kuenda kubuy mahindi ilikuwa around 70 bob, 2 kgs. So nikiuza hizo kuku hata nipate 500, 600, umejua hii familia at least wata push for some while. Nilifanya hivyo, nilifanya hivyo mpaka hata mimi nikakuja kuona sasa haionekani mzuri kuhangaisha wenye ninaishi nao vijiji nini.
Na hawakuwahi jua ni nani anawafanyia hiyo hujuma.
Hakuwahi jua, hakuwahi jua. Juu hata huyu brother yangu mdogo hakuwa mtu wa kusema. By that time alikuwa almost kitu like 13 years hapo. So umejua mimi nilikuwa naweza toka naye namwambia, si ushakula, we nyamaza, ikiulizwa we sio story fanye nini?
Sema hujui.
Hujui. Na hata sema kitu juu ajui, juu mimi ndo nilikuwa mkubwa. So nikaendelea nikaendelea nikaona hata hii ya kuku pia juu zina decrease.
Ukishika kuku yenye imezaa na wale watoto wale wengine ni vifaranga, umejua hakuna progress yenye hizo zingine zitakuwa. Hapo naye nikaona hapa inazidi, ndio nikatoka nyumbani nikaenda Kisumu sasa. Kufika Kisumu ndo nilikutana na kijana anaitwa Eriko Redho. Sasa huyu jamaa vile nilifika, mwenye aliniintroduce na yeye ni best tu yangu tu. Vile nilifika bus park hapo, nikaanza hii kazi ya kuuzia Kisumu. Naweza kumbuka hapo Kachok kitambo kulikuwa na hizi coolers yenye wanaweka ice ndani, unazikumbuka? Sasa kuna jamaa nilikuwa namfanyia hiyo kazi. Sasa hii kazi naye pesa haitoshi, juu nyumbani ni wewe, mama anakuangalia na hao watoto wengine. Huyu Eric akaniambia, Kolo, tunaweza ingia maraundi hapo. Ndio
Wakati huo mamako mzazi hajapatikana kabisa, hawatafuti.
mama hakuwa anaweza kututafuta, hakuwa anaweza kututafuta dunia. Hata mimi sikuwa nimejua mamangu ako wapi, so mi nilikuwa najipigania juu wewe ushakuwa man, you just fight your way. So hapo ndo nikaingia kwa hii group. Erika akaniintroduce kwa group ya walikuwa watu ine, kuingia nikakuwa mtu tano. Sasa umejua ukiingianga kwa group kunakuwa kitu inaitwa initiation, unakuwa initiated, na ukikuwa initiated hapo huwezi kuwa initiated tu bure, mpaka ukuwe na bloods on your
In your hands.
yeah. So hapo ndo tukajuana na Eriko akani accommodate.
Sasa initiation yako ilikuwa ya kiaina gani?
Initiation yangu ndio nakuambia, first day yangu tulienda maraundi. Kama ushajua Kisumu mahali panaitwa Katworo, hiyo penye kuna kuanga na hiyo factory ya kutengeneza hizi sisal bags. Tukaenda hapo, hapo ndio ilikuwa scene yao mzuri, perfect place ya ku act kidogo. Hiyo ndio masaa yenye watu wanatoka kwa factory saa 9, wengine wanaingia saa 11 hapo. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunachukuanga advantage. Sasa wakati hao jamaa walikuwa wanatoka, kuna mahali ukitoka Katworo ndio ufike Mount Carmel Primary School, kuna ka corridor unatembea nayo ukienda chini sasa penye hao watu wana quarters wanaishi. Sasa kwa hiyo giza akaniambia, Kolo, umejua you are now one of us. Sasa kenye unafaa kufanya leo, nataka kupatia role yako. Sijui bado role yangu ni gani, tuko tu bado tunatembea hivyo hivyo. Ndiye akatoa kitu kwa bag, kutoa hiyo kitu kwa bag akanipatia. Kenye alinipatia ilikuwa ni kisu. Juu mimi tangu maisha yangu sikuwahi tumianga kisu, mi nilikuwa ni mtu tu na kutai mkitoka na kuiba, unaona.
Ngoje giza.
Lakini sasa ndio hii na upgrade na advance. Hiyo siku akaniambia, sasa wewe unaona wewe ndio last man. Last man, last man kufanya nini? Wewe ndio unaweka mtu chini, huyu jamaa akijaribu kuchachisha. Ndio wakaenda tukagrab ule jamaa, tukamtoa kila kitu. Sasa wakati tunatoka, jamaa akaanza kuchachisha. Unaona ile kelele, mwizi mwizi. Ndio mara yangu ya kwanza kudunga mtu kisu, imagine. Na si ati unadunga mtu ati kuna hiyo courage, unadunga ile kudunga ya uoga. Ushaiona ile kudunga ya uoga? Unadunga na kwa hiyo kudunga ya uoga hujui umedunga kiwango gani. Sasa vile nilidunga huyu jamaa kisu mbili, ikawa damu iko kwa mkono. Nayo wamejua hii kelele, watu wamesikia, hao wameflee, wameanza kukimbia. Mimi bado nimebaki pale nimeduaa. Unaona kitu yenye nimefanya juu yule jamaa ameanguka chini na mimi sijawahi zoea kitu kama hiyo.
Umeshtuka.
Naye akakuja akanivuta, tuende. Tukaenda tukafika kwa nyumba tukakaa. Nilikuwa troubled, natetemeka, na sweat, nimechanganyikiwa, unanisikiza? Sasa mostly kenye ilikuwa inanipea worry, huyu mtu amededi, nimeua hiyo. Mpaka nikauliza Eriko, nimeua huyo mtu amekufa? Kaniambia hiyo ni kitu yenye hata isifai kupea stress, hiyo ni normal life, wewe tuende mbe. Sasa wewe sasa wewe ni kena, tumekutambua. Hey.
Naliaga.
Eriko aliaga. Tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukafanya kazi. Sasa Dio Misiani akikufa, ilipata kama Kisumu tu.
Uko Kisumu tu.
Dio Misiani ilikuwa masaa za saa 3. Tulikuwa tumeenda raundi huko sehemu yenye inaitwa Obunga. Ukipita Obunga una Tom Mboya Labour College hapo next. Sasa tulienda kupora huko. Tukapora, tukakula vitu, tukujua ati barabara pia kumeuma.
Kumbe ma-CID wamemwagwa kila mahali. Sasa tutoka na bag hivi kufika hapo Mamboleo, hapo kuna kitu kanakaa kama ka roundabout kidogo, hii inaenda sports ground, hii inarudi kiingia kwa kijiji hapo. Sasa tunangoja matatu na tujui kumenuka kidogo. Jamaa mwingine kibonge mwenye ako na macho ine akajitokeza, akakuja akatuuliza, kijana, mnaenda wapi? Kaambia sisi tumetoka huku shughuli na tunaenda town na hii bag. So umejua mimi sikubeba bag, huyu mwenzangu Eriko ndiye amebeba bag. Nikaanza kushikwa na wasiwasi juu huyu mtu sampli yake ukimwona unaona sanse design venye amejivaa. Hey, nikasema hapana, Eriko, shida ni nini? Akatuambia hebu kujeni hapa. Tukaenda tukawekwa hapo Kondele, hapo kwa kiwanja hiyo Kondele police station hapo kwa kiwanja. Tukakaa tukakaa, kufika kitu saa 9 akarudi akatuita.
Aliwakalisha hapo na akatoka mwenyewe ama kulikuwa na watu walikuwa wamewalinda?
Si alitupiga nini akatuweka hapo kwa cell.
Oh.
Tukakaa tukakaa, kufika saa 9 akarudi. Sasa kurudi akarudi na Land Cruiser. Hapo ndio sasa nilianza kutetemeka. Juu kufika alikuja akatuita akatuambia hebu kaeni pale chini, na akatuuliza swali moja, kijana, mmenijua? Mimi naye umejua mimi simjui. Eriko naye anamjua?
Hajakwambia.
Hajaniambia kitu yoyote. Kumbe kuna penye walishakutananga na huyu jamaa akampea fare. Hiyo wakati Wanyama namkumbuka sana na specs zake za dark. Kaniuliza, kijana, wewe ni mgeni, si ndio? Sijawahi kutana na wewe hii Kisumu. Unafanya nini hapa? Kaniambia, kijana, hebu amka. Nikaamka. Chukua mshipi. Nikachukua. Chukua viatu. Nikachukua. Hiyo wakati zilikuwa CDF, float ndio imeingia. Kaniambia, unaona hii pesa nakupea? Ni shilingi 200. Kwenu ni wapi? Kwetu ni Kombewa. Kutoka Kisumu mpaka Kombewa it's something like 12 kilometers average. Ni kitu ya 60 70. So umejua mimi nimepewa sombi. Niende wapi? Imagine sikukula. Na hii mzigo yenye tuko nayo hii ndio form yenye itatupeleka mpaka ke. Mimi nilitoka huko, sikuingia gari ya kwenda nyumbani. Mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba hii pesa ndio nilibai nayo lunch. Githeri nikaku. Juu nimejua Eriko.
Ilikuwa asubuhi.
Eriko atakuja. Hiyo ndio. Mimi nikaingia nikadozi.
Na umeacha huko beshte yako?
Eriko nimemwacha huko. Huyu jamaa vile aliniambia chukua pesa uende, mimi nikachukua pesa nikaingia ingia. Juu story mingi sikuwa nataka, na then nikianza kuwa na hii kitu nikaanza kuwa na ile mentality, huyu mtu akijua nimeua na huyu ashaniambia yeye ndio Wanyama, hapo niliisha. Fika kwa nyumba nikatumia hii pesa, nilingoja Eriko akukuja. Kesho ikafika. Sasa nimeshtuka, nimechanganyikiwa, wenye tulikuwa nao wananiuliza Kolo, mwenzako ako wapi? Huwezi ukamwambia story. Nikamwambia mimi tulikuwa na yeye na kufika pale kukanuka, kila mtu akaenda direction ya hivyo. Tukangoja kesho yake akukuja. Sasa ndio kesho yake kitu saa 6 akapigia jamaa mwingine hapa anaitwa Jemo. Akamwambia umejua nini, mimi nimeshikwa na Wanyama amesema tupigie wazazi wangu, kama tutapigia wazazi hiyo story itakuwa imeisha hivyo. Umejua ukiwa mwizi mtu akikwambia hiyo story itaisha hivyo, umejua ni nini?
Utauliwa.
Hiyo ni kifo. Sasa ilienda hivyo, Eriko akaendanga hivyo, alienda tu hivyo, geng yetu tukasambaratika, mimi nikajoin geng nyingine.
Alishikwa ama alifanyiwa nini?
Sijui mpaka wa leo. Juu sijawahi ona familia yao, mimi mpaka wa leo vile nilitoka Kisumu. Kuna ngori ingine by the way tulifanya. Ndikafanya kila mtu sasa aende exile. Juu saa wakati Eriko alishikwa tukakuwa na ile ujinga eti tunataka kwenda kumtoa rehani kama ako wapi, kama ako hapo huko Kodiaga. Sasa tukawa tunaenda round tunachanga kidogo kidogo. Kwa hiyo harakati ndio tukapatana na scene nyingine noma yenye sasa inafanya mimi tena nitoke Kisumu niende nyumbani nikae kidogo. Tulienda tukaingilia huyu mama tukampora vizuri, tukachukua pesa, tulikuwa na around 36,000. Sasa kutoka hapa kwa gate ndio sasa kizaazaa ilianza. Juu tukikuja tukiingia tu kupita Masai hapo, but tukirudi sasa Masai ako wapi? Ako hapa. Masai naye pia ni Masamba na tuko wengi, hatuko mtu mmoja mwenye utapita uambie Masai mambo.
Kuja kufika tunaona Masai ndio ule na tuko watu ine, tutafanya aje bro? Hapa kimeumana na barabara, umejua wale masoja pia wako. Nikamwambia sasa hapa si mimi ndio uanga na kuanga last man, wacha niwaonyeshe vile nafanya. Nikaenda nikamwambia Masai, mambo, hebu come. Nilikuwa niko hapa ndani na nimebonga na madhe na bado nilikuwa namaliza kupanga hizi makrate. Si unaweza kuja unisaidie kuconfirm kuhesabu? Unajua yeye hakushika rada yoyote ti labda madhe ama nini, unaona? Kukuja kaambia bro, sasa hii ndio matime ya ku act. Vile alikuja na yeye pia kuna kisu na sitaki kumpea time. Mimi nilishtukanga tu nishambonyeza. Vile nilimbonyeza akaanguka akapiga kelele. Ule mwingine kukuja, hao maboys wao wanamkimbilia kumfinya chini, tukavuka. Kuvuka tuliingia ingia na pesa. Sasa shida ilianza hapa. CCTV. CCTV. Tunaanza tu kusikia ati oh, unajua mmeiba within lakini mnatembea ati oh, wale wanatafutwa, wamejulikana, CCTV imewashika, sasa mjue ni kuba. Mimi naye nikajibeba nikaenda nyumbani na hiyo 15,000 yangu yenye nilipewa, nikaenda nikakaa nyumbani. Nimekaa, nikakaa, nikakaa nyumbani, nikakaa nyumbani. Hiyo December. Kukuja 2010, si ndio? January nikafly, nikakuja Nairobi. Kuingia Nairobi nilikaribishwa na jamaa mmoja.
Uko na mjoo ama
Acha nikuambie, Waswahili hujulikana kwa basi.
Bilemba?
So vile nilikuja, mimi hata sikujua nakuja kuingia kwa nani. But huko nyumbani kulikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Raul. Wazazi wao walikuwa wanaishi huko Kariobangi. So mimi nilikuwa nasikianga Kariobangi. Sasa kuja Nairobi, first stage penye nilifika ni Kariobangi. Juu huko Kariobangi ndio nimejua watu Wajaluo wako wengi na hawezi wakani. Sasa kukuja kuingia Kariobangi, nilijikuta sasa nimeingia ndani ya brotherhood. Sawa? Sasa wale sasa ndio magwiji, sasa nataka kufundishwa sasa ile life. Sasa wachana na ile.
Profesa.
Naye hapo sasa nikakuja nikakuwa gwiji mbaya. Sasa Raul tulikuja kupatana tu kwa hii harakati ya kuingia kutoka, tukakuja tukatengeneza, tukakuwa mabeste mbaya sana. Tukawa tunafanya hii kazi pamoja mpaka hata matanga ya budangu alinipeleka. Imagine. Tukazika Buda. Sasa kuzika Buda hapa ndio sasa nikachukua a new turn. Juu Buda amededi, ilikuwa 2010 August tarehe 25 nakumbuka. Baada ya kuzika Buda nikapachu, nikarudi Nairobi. Huyu ndugu yangu mdogo akawa amebaki na madhe nyumba, lakini hawajui kitu yoyote.
Step mom.
Mamangu sasa, mamangu mzazi. Juu wakati Buda lidedi, mila inasemanga first wife ndiye anazikwa, anajengewa, then anazikwa kwa mlango ya first wife, unaona? So mama alikuja akajengewa. Sasa kujengewa, umejua sasa kuishi hapa juu hajazoea na hii nini, unaona? So ilikuwa very hard, ilikuwa challenging. So ilibidi niache huyu ndugu yangu mdogo wapi hapo akae na yeye moja mbili tatu, naye life ikakuwa ngumu. I had to take my mother. Nikaambia mama, akakuja Nairobi, nikaita sisi wangu akakuja Nairobi. Juu sasa nilikuwa nishaanza kuona niko at least nikipata kidogo, nimecreate ka home bank na tupa hapo, nilikuwa na do.
Sasa zina
Mama akakuja, tukakaa, tukakaa, tukakaa. Ninafanya tu hii kazi.
Na juu unafanya kazi gani?
Najui nafanya kazi gani. Sasa hapo ndo tukafanya hiyo gang ya mtu tano, nikaanza kuona hapana, hawa wanipeleki mzuri. Juu tukienda inafaa kama wewe ndio umepiga hiyo shughuli, kuna percentage yenye wewe unafaa kuenda nayo. Lakini ikifika pale tunaanza kuvurugana, nikaanza kuona hapana. Then tukienda shughuli naona kama niko na maswara mingi. Nikasema hapana. Sasa nikawa ninaanza kurecruit ndugu yangu, unanisikiza? Tunaweza toka tuende na hiyo operation ya mtu ngapi? Mtu mbili.
Mbili.
Sasa tulikuwa tunaenda mtu mbili chini ya maji, pole pole, chini ya maji. 2017 ndio sasa ilikuwa last. 2017 asubuhi kitu saa tulikuwa tunaendanga operation Ngware saa 9, saa 10, saa 11 tumemaliza. Tulianza na Kariobangi, Shokomawe, tukavuruga kidogo, tukakutana na hii gang ya waandamanaji yenye wanakuja. Sasa wakati tulikuwa tunakuja, sisi tulikuwa tunapanga mchoro yetu, tukapanga tutaenda kupiga hizi forward za Kayole.
So unaona Juja Road zinapita sana wakati wa maandamano ni jioni. Kumbe yeye huyu ndugu yangu naye ile gang nyingine inapanga kunirusha nisikue kwa deal. Ndugu yangu akakuja akaniambia, nikamwambia bro, kama mtaenda, kama siko, usikue kwa mstari wa mbele. Usikue mstari wa mbele. Either wewe ubebe, unanisikiza, ama wewe ukue mtu wa gidhugu. Ilikuwa inafaa tuende, wakaniacha. Sasa ile masaa yenye ilikuwa inafaa tuende, wao wakaenda mbele. Ilikuwa kitu saa 9. Mimi nimeshajivaa, nateremka hapo kwetu, napanda hapo Uzima ndio nifike Air Force. Unaona? Ndio hiyo naona forward imetoka huko. Inakuja iko na mataa. Kufika ndio ishike hiyo kona. Haikuwa inaweza shika hiyo kona, mawe ya kwanza, windscreen chini. Kuangalia barabara ni safi. Nikamwambia sasa kuwa hapana. Nikarudi nikawaita Victor, rada ni gani? Man, nasikia kama kuna kitu inaniambia sioni kaa ni kuzu. Mbona kumenyamaza hivyo? Eti wacha. Leo ni siku ye. Unajua wale wameshindwa kushuka kutoka kwa hii gari.
Huyo ndugu yako sasa.
Wale maabiria. Dere asharuka me, ndonda me. Mbaki tu hivyo. Kamwambia Victor, hata kama mnasema rada sioni, rada ni chafu. Paul akakuwa wa kwanza, alikuwa na shoka, akaingia. Dadikula akafuata, Victor akafuata, Bernard akafuata. Mimi nilikuwa kwa mlango. Unanisikiza? Hiyo forward kichwa imeangalia Air Force. Nikamwambia bana, haraka haraka hapa nyinyi, mbona nyinyi mnasleki? Si ni kuchukua ni kupiga naweka kwa gunia mkienda. Walichapa kuchapa ndio wafike katikati. Nikamwambia bana, rada ni chafu. Ni kama nasikia hizo magari ni kama zinakuja. Sasa kwa ile harakati ya kutoka, umejua gari huwezi mkatoka haraka juu ya mlango na then zile stairs. Kidogo tukasikia maaskari wamejimwaga kwa barabara. Wa! Kila mtu chini. Mimi kenye ilinisaidia vile niliruka, nikaingia kwa mtaro. Hapo Air Force kuna kamtaro. Kuna culvert. Umejua culvert? Nikaruka, nikaingia kwa hiyo culvert. Zililia, my friend. Zililia. Wa kwanza mwenye nilisikia alipasuliwa kichwa juu mimi vile niliingia kwa hiyo ninio nikanyamaza kimya, ni kama nimekufa. Zililia. Baada ya kitu kama dakika 10, sasa wenye wako kwa magorofa ndo nasikia wanasema aki ameua, ameua, wameua, wameua. Kutoka kwa ile culvert, kitu ya kwanza yenye nilikutana naye, bodi ya Bernard. Alipasuliwa kichwa. And in fact hata hapa KTN walikuja kwa hiyo mahojiano. I still have that picture mpaka wa leo. Alipasuliwa kichwa. Bernard risasi ilimuingia hivi, katoka huku, matumbo ikamwagika. Osfa, nilitoka hapo nikaa nimechanganyikiwa, nikarudisha ule ubongo ya huyu, nikachukua huyu matumbo nikaeka. Kuna mama mwingine hapa akakuja akanipea leso, nikafunika hawa watu. It was really very painful.
So your brother was part of that those gangs that were killed.
Yeah. Ilikuwa very painful. So I'll just have to accept. Na accept. Juu I'm to blame. Yeah. Because kama singemwonyesha hiyo way, angalau bado angekuwa hai. Angekuwa hai.
So sababu ya muda Kolo, sasa labda ukirudi nyumbani ulifahamisha mama what happened, na baadaye maisha yalikuwa uligeuka ama?
Na yeah. Hiyo ndio my turning point, nilichange cause vile nilipea mama hiyo issue, mama alikuwa na stress sana, hata mama kuja kukufa. Mama alikufa, hii flood ndio ilimsweep away by the way. Yeah, mom ndio baadhi ya wale 7 people wenye walikufa kwa nyumba moja. That was my mom. Na mimi tu ndo nimebaki na huyo sibling wangu mwenye ako form 2 sahi. So I had to change. Even though life is hard, I had to change na nimechange.
Na nimemove. So mimi kenye naambia watu, crime doesn't pay.
Sure.
Yeah, it doesn't pay because nimelose a lot. Na mi naweza sema somehow hawa ni ile vitu nilifanya ndio inafuata hawa, sijui, I don't know.
So still your family ndio ile ilikuwa victim wa the recent floods zenye zimesweep watu.
Exactly.
That was now your remaining family ndio walikuwa swept off.
Exactly. So now I don't have anybody because my mother ndio mtu mwenye alikuwa ananisimamia, anani advise, unaona. So nilikuwa na at least napata support. But now that hayuko, I don't have that support. That's why ndo I'm just appealing to anybody. Unaona, mwenye anaweza offer any help. With me I have got my profession. Juu hiyo ndio imenisaidia tangu nitoke huko, nimekuwa nikizingatia hiyo profession yangu. I'm a driver by profession. I do have all my documents hapa. So anybody who is willing to help us, 'cause kama saa hii vile unaniona mimi ni chairman wa RMT Reformist Group yenye iko Area 4. Sasa mimi wengi nimewahost. So ningeomba sana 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 mwenye anasikia, awe anatoka Kenya, awe anatoka nje, please, kama kunaweza kuwa na job yoyote yenye mnaweza ni initiate nayo mnisaidie nayo, inaweza nisaidia juu kuliko kuombaomba kila siku haisaidii. It is better mtu akuonyeshe vile unaweza fish.
Sure.
But before akuonyeshe vile unaweza fish, at least kama anaweza nipatia kitu ya kustart over. Cause ukiona hata sahi rent, I'm paying rent. Na nadaiwa juu nilizika sister yangu December 2023. 3 months nazika mama yangu na watu wote, unaona? So saa hii hakuna kitu yote yenye niko nayo. Home pia siwezi kaa cause hatuna nyumba home.
Sure.
So hapa ndio penye naona ni kama, unaona. So somebody who is willing to support me can just help me hapa penye niko through giving me a job, nita appreciate because nio. So ukinitaka, I've got my number.
So thanks so much, Kolo. Namba yako natumai tutaiweka hapo chini, watazamaji wataweza kupata namba yako, na nimeshukuru sana pia kufika hapa na pole kwa msiba pia. I hope people will listen to you and try not to judge you but to support you.
Exactly.
So nime appreciate sana. To my viewers, definitely this is something that I'll have to urge. I know some of us, we have very harsh comments when it comes to the comment sector, but Kolo's story is such a story that needs support. Definitely you've heard he lost his entire family, and right now he doesn't have anyone to bank on other than you people. So if there's anyone there who can probably provide a job or a chance for him, it will be appreciated. Till next time, I'm your host, Jael Msumba.